Mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na siasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Bifu kubwa kati ya wasanii wawili ambao walikuwa wanashirikiana kwa pamoja enzi hizo, mmoja akiwa ni bosi, mwingine akiwa ni densa, limezidi kuchukua nafasi hapa Tanzania. Naongelea bifu kati ya Marioo pamoja na Chino Kid. Miezi kadhaa nyuma ziliibuka tetesi kwamba Chino Kid na Marioo hawapo sawa katika masuala yao ya kikazi. Kwa yule ambaye ufahamu ni kwamba Chino Kid ametoka kwa Marioo mara baada ya alikuwa yeye ni densa wa Marioo na baadaye akaanza kufanya muziki, na alivyoona muziki umekuwa vizuri kwake akamove on, akatoka kuwa densa wa Marioo, then akaanza kufanya mbishi zake yeye peke yake pamoja na madensa wake. Lakini alivyoanza kufanya yeye muziki peke yake kivyake kivyake, tuliona kuna kipindi walikuwa wanafanya show ya One Man Gang, lakini Marioo hakuweza kutokea kwenye hiyo show, so yakaibuka maneno mengi na Chino akaongea vibaya, akamwongelea vibaya Marioo kwamba kwa nini hakutokea kwenye show yake, kwamba Marioo anachukia mafanikio yake. Aliongea vibaya sana, na kuanzia hapo maneno yakawa mengi sana mtandaoni. Lakini baadaye tukaja kusikia kwamba Chino alirudi akaomba msamaha kwa Marioo na masuala hayo yote yakawa yameisha, then wakarudi kuendelea kama vizuri na wakawa wana perform pamoja kwenye show mbalimbali, unaona. Lakini juzi juzi hapa tumeona Chino Kid ameweza kutengana na wale madensa wake ambao walianza wote pamoja kazi kwa Marioo. Walikuwa ni watatu madensa, Chino Kid, Posh Boy na Papi. Lakini baadaye ndio hivyo Chino Kid akaanza kufanya yeye mwenyewe kivyake, so hao madensa wakawa muda mwingine wapo kwa Marioo, muda mwingine wapo kwa Chino Kid. Lakini sasa hivi tangia mwezi uanze huu ni kwamba wale madensa wameanza kufanya kazi na Marioo peke yake, yani wametengana kabisa na Chino Kid. Na ukijaribu kufuatilia baadhi ya show za hivi karibuni unaona kabisa kwamba hawafanyi kazi kwa Chino Kid, wanafanya kazi kwa Marioo. Na kuthibitisha hilo, Chino Kid alivyokuwa anazindua nyumba yake au One Man Gang HQ, aliweza kumzawadia zawadi ya gari meneja wake pamoja na densa wake anaitwa Dogo, ambaye aliweza kumzawadia gari huyo densa wake pamoja na meneja wake. So madensa wengine wakina Papi nini hawakuwepo na hawakuweza kupata zawadi yoyote. Sasa maneno yakawa mengi, yakazidi kuwa mengi, ni baada ya tuzo za Tanzania Music Awards TIMA kufanyika juzi Jumamosi pale Masaki, na Chino Kid aliweza kuibuka kuwa mshindi wa tuzo ya msanii bora chipukizi, lakini pia Marioo aliweza kuibuka mshindi kwa tuzo kadhaa kama mbili hivi kama sio tatu. Sasa waga mtu akichukua tuzo anaenda pale mbele then anapata nafasi ya kuongea machache. So wengi wao waga wanaenda wanaongea, wanawashukuru wapendwa wao, familia, watu ambao wamewasaidia, vitu kama hivyo. Lakini sasa kitu kilichofanya story ya Marioo na Chino kwenda viral ni baada ya Chino Kid kutoka na kushukuru wale wote ambao wamemsaidia kwenye maisha yake na ambao wamempa support, lakini hakuweza kutamka jina la Marioo kabisa. So watu wakawa wanashangaa, imekuwaje? Kwa nini hajamshukuru Marioo wakati Marioo ndo kamtoa? Unaona? So baadaye Chino Kid kwenye kuulizwa ulizwa akasema kwamba amesahau, yani alisahau kumtaja Marioo. So watu pia wakaanza kujiuliza, anawezaje kumsahau mtu ambaye aliweza kumfanya akaiti? Kwa sababu kwa ambao mnafahamu kwamba Marioo ndo walikuwa wanatoa wote ngoma, then Marioo anafanya kiitikio nini, ngoma zinaenda viral, ndo Chino Kid huyo hapo akatoboa. Unaona? Sasa kwa nini aliweza kumsahau? Sasa maneno yamekuwa mengi leo. Marioo pamoja na kukaa kimya kwa muda mrefu hajawahi kuongelea swala la beef kati yake na Chino. Leo Marioo ameweza kufunguka kinagaubaga kwamba Kuna nini kinaendelea beef kati yake yeye na Chino? Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story ameandika maneno haya, namnukuu: ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona limekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimuziki ni lazima anidhalau na aonekane ana matatizo na mimi? Akaweka alama za kuuliza. Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe. Lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeeni hizo maiki na kamera zote, awaeleze ni nini kibaya nilifanya na waruhusu. Akaweka alama za mshangao. Lakini Marioo hakuishia hapo, akaposti video kwenye Insta story yake hapo hapo, video ambayo inamuonyesha akiwa hospitali halafu kama anachomwa sindano kwenye tako, lakini pia anaonesha kuwa amewekewa drip. Na Marioo kupitia video hiyo akaandika maneno haya: hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita. Kwa sababu pia yapo maneno tunayasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefikia huku? Naomba mumuulize, nimewaruhusu. Hayo ni maneno ya kwake Marioo, sio maneno yangu. Marioo ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, ambapo ameweza kuelezea ni nini kinaendelea kati yake na densa wake wa zamani Chino Kid. Na Chino Kid pia aliweza kufunguka akasema kwamba yeye alisahau kumtaja jina kwenye usiku ule wa tuzo, so hana tatizo na Marioo. Lakini Marioo ameweza kufunguka na inaonyesha kabisa kwamba hawa watu wana tatizo kubwa sana na hawapatani, na kibaya zaidi mpaka wanapelekea kabisa au masuala ya kutiliana sumu au ni masuala ya kuuana. Jamani, sijui kuna nini. So ngoja tuendelee kusubiria subiria tuone Chino Kid naye atakuja aseme nini, maana hiyo tuhuma ya kwake Marioo ya kwamba Chino Kid alimwekea sumu ni tuhuma kubwa sana ambayo inaweza hata ikamfanya mtu kwenda mahakamani au kumfanya mtu kufungwa. So sidhani kama Chino Kid atakaa kimya, lazima naye atajibu ili kuondoa mkakasi wa masuala hayo au wa jambo ambalo Marioo ameweza kuliongea. Mtazamaji wa Kasomo Media, endelea kuwa karibu na sisi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.